Ila alifanya maamuzi sahihi, perfect call. Lile lilikuwa goli halali. Goli la Ismail Toure lilikuwa goli halali ndugu yangu.
Na nilipenda alivyokuwa na confidence kwa sababu aliwaambia kabisa game on, game on, yani alikuwa na uhakika na anachokifanya.
Mimi
That was
Jana waamuzi alikuwa ni kuna Janet Balama alikuwa namba 2, namba 1, Alafu kuna Ayubu Fulgence pamoja na Israel Nkongo ambaye alikuwa kule katikati alisimama
nimeliangalia ile tukio. Janet Balama alikuwa namba 1. Janet Balama.
Ikambi, Ikambi.
Rafael Ikambi alisimama kati.
Ayubu Fulgence ndo alikuwa line 2.
Huyo Ayubu Fulgence sio mwamuzi. Tusiwaseme tu akikosea. Mimi miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha jana ni pamoja na yule mwamuzi msaidizi namba 2. Uamuzi wake ulikuwa so perfect. Inahitaji confidence mzee, kwa sababu kwa macho ya kawaida tu pale ukiangalia ghafla tukio lilivyoenda haraka haraka ni kama kweli jamaa alikuwa kautea Ismail Toure. Lakini wala hakukuwa na offside. Mimi baada ya kupata picha za marejeo nimelitazama ile tukio nikasema yes, that was a clear, clear goal.
Ni kwa sababu pia mwalimu hakujitingisha, hakujihusisha na mchezo.
No, yani yule aliyefunga ndio issue.
Akatokea nyuma.
Yani aliyefunga alisimama na second last defender wa Coastal Union. Yani baada ya goalkeeper yule chuma kulikuwa kuna mtu mwingine amesimama ambaye alikuwa yuko sawa na yule Ismail Toure.
Yeah, mlinzi wa mwisho.
Kwa hiyo ilikuwa goli halali kabisa.
Naamini yule na yule aliyesimama pale, naamini yule alisijui hakuwa amezungumza na vizuri na wenzie, kwa sababu mbona kama wenzake wote walihama kama ataka kucheza offside trick afu yeye akabaki.
Na huwezi ukamlaumu sana kwa sababu yule ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu sana kwenye eneo lile ambalo ilikuwa inatengwa kama set piece. Kitendo mara nyingi wanaocheza zile offside trap na mara nyingi wanakuwa ni watu wanaocheza kwenye kiungo ama safu ya ulinzi. Wengi ndo wanazifahamu, lakini kiungo mshambuliaji kuwepo kwenye ile eneo akiwa amerudi kusaidia kuokoa timu, ilikuwa ni lazima tu utegemee fault ya namna ile. Ni wachache sana ambao anaweza kasema huu mpira umeshatoka, acha niondoke na mimi ile move.
Mimi kanuni yangu kubwa bwana kwenye mpira, ukiacha kwamba kimazoea tulikuwa tukicheza, mkija kukaba kwenye kona, nyinyi sio mabeki pase, ikishapigwa kona ikatoka kwenye goli lenu, utasikia mnaambiwa tuondoke.
Wa kwanza uwe nyie.
Si ndo mara nyingi tunaambiwa hivyo, tuondokeni. Na mkiondoka, make sure wewe, haijalishi unacheza namba ngapi, make sure mabeki wako wakati ndio wanatakiwa wawe watu wa mwisho, sio
Wabaki.
Ndio hicho ambacho mimi nilikuwa nasema, kwa nini yule alisimama?
wewe. Ndio maana nasema game awareness tu. Inawezekana jamaa labda alikuwa akapitiwa kibinadamu ndo akajisahau kabaki nyuma kawa offside, lakini goli lilikuwa halali. Na mara nyingi kwenye mipira kama ile mmeokoa kona, mpira umeenda, wenzenu wanataka kushambulia tena, mara nyingi utasikia watu wanatakiwa mwafukuze mtu wa mwisho awe beki wenu wa mwisho, mtu ambaye mnajua kwenu ni libero ndio mnatakiwa mumuone anasimama mtu wa mwisho. Sasa kama wewe haukuwa beki wa mwisho alafu ndo umebaki nyuma ume offside, unajilaumu tu umefanya kosa. Lakini kwangu mimi goli la Ismail Toure ilikuwa goli halali na mwamuzi msaidizi namba 2 anastahili pongezi, amefanya maamuzi mazuri sana jana.
Coach Abel, mi kwangu pia goalkeeper namweka kitimoto kidogo. Kwa sababu Ishmael mwenyewe pia kama alikuwa anahisi offside sio offside, kama alidelay kidogo. Alafu kipa naye kwangu naona kama alidelay kutake action ya haraka kwenda kuchukua ule mpira pale.
Aliwaza sana. Nafikiri naye alisimama akiwa na wale watu wenzie.
Unajua kwenye mpira sote huwa tunawaambia wachezaji, wewe tekeleza majukumu yako mpaka filimbi itakapopulizwa, ila kama kutokuwa na filimbi yoyote, wewe jua mchezo unaendelea. Haya mambo ya kuguess, inawezekana, inawezekana, huwa hayatakiwi kuwepo. Yaani wewe tekeleza majukumu yako, kama itatokea sawa, haitotokea sawa, lakini na yeye nahisi alikuwa anafikiria kuwa yawezekana, lakini sasa yule kabla yeye hajaamua, striker ameshaamua, amechukua mpira amefunga. Sawa, kwa hiyo anakuta yeye tayari alikuwa bado anaendelea kufikiria inawezekana ikawa offside, kwa sababu aliona mabeki wake nao wakiwa katika huo mshangao. Kwa hiyo naye akahisi itakuwa ni offside, jambo ambalo halikuwa zuri hata kwa wale mabeki wanatakiwa watimize majukumu yao na sio kuanza kufikiria itakuwa offside. Changamoto yetu sisi, wachezaji wetu hawajapita huku chini. Kwa hiyo kuna vitu vingi hawana. Kwa mfano,
Kuna maarifa fulani fulani wanayakosa.
tukiwa huku chini labda kwenye miaka kuanzia miaka hii ambao wachezaji wanaanza kufundishwa mbinu kuanzia miaka 11 mpaka 14, hapa mchezaji ana train katika position zote. Yaani ukienda kufundisha defending unawafundisha wote, ukienda kufundisha sio attacking unawafundisha wote. Kwa hiyo zile principle of defending ni anakuwa anazijua zote.
Haijalishi atakuwa kiungo mshambuliaji au mshambuliaji.
Atakuwa katika ehe. Lakini sasa sisi unakuta huku mchezaji mwenyewe amekulia katika mazingira tu ya kawaida, amevukavuka baadhi ya level, amefika ligi kuu. Ligi kuu hakuna muda wa mwalimu kufundisha wachezaji wote au zile basics.
Basic zile.
Kwa hiyo unakuta pale wakigawana wanaita block training, mwalimu chukua mastriker, mwalimu chukua mabeki kafanya defending.
Maana yake wanaenda kufundisha, huyu anafundisha mabeki, wanafundisha mastriker. Kwa hiyo huwezi kukuta pale striker akaibia idea za defending. Kwa hiyo kama kufanya huko pale huo muda hakuna. Yaani mwalimu wachezaji wote 22 waanze defending, press, cover, balance.
Na mnacheza leo baada ya saa 72 mko uwanjani.
Mnacheza tena. Kwa hiyo muda hakuna.
Mkicheza leo kesho mmefanya recovery.
Ila
Na pengine kuna safari hapo katikati.
isipokuwa wewe kama mtu ambaye ni kazi yako, utakuwa utenge muda kujiongezea maarifa na mbinu na ufundi ili kujifanya uwe bora zaidi. Sisi changamoto yetu, wachezaji wengi wana invest kwenye fitness. Yaani wanaamini fitness ndo kila kitu.
Ndio maana siku hizi unaona video za wakiwa na
Unajua
Beach
matrainers zinakuwa nyingi bichi
kocha Abeli
blaza
bichi.
umenikumbusha kitu.
sana sana sana.
Na unajua sisi wachezaji wetu she. Yaani switch kitu nimeota ndio jana nimefikiria. Wachezaji wetu sisi kocha Abeli wanaamini uchezaji bora wa mpira ni kuwekeza zaidi kwenye mazoezi ya utimamu wa mwili. Kumbe wenzetu wengi wanawekeza kwenye maarifa, kuimprove game intelligence.
Intelligent.
Ndio maana siku hizi mimi kwa mfano kuna changamoto kubwa mimi nipata ni kwa mchezaji, lakini nimeona wachezaji wengi inawakumba hapa Tanzania. Na mwalimu utaweza ukatoa ushahidi wa hili. Wachezaji wengi Lugendo naweza nikakwambia mimi ukitazama mechi hivi wanaoskani, kuskani kuangalia mazingira yakoje.
Thubutu.
Yani ni wachache, wachache sana.
Thubutu.
Ukienda Ulaya sasa hivi mpaka wana mamiwani watu wanavaa kwa ajili ya kutrain tu namna mtu anavoskani.
Thubutu. Scanning.
Sasa hii ni changamoto. Wachezaji wetu wengi sisi mzee wanatafuta mtu ambaye atakuwa mzuri kwenye fitness, anamfua, anampeleka beach. Sio kitu kibaya, ila hawawekezi kwenye game intelligence.
Na hiyo kwenye issue ya training za fitness, kuna mtu ni Morocco yule niliona alikuwa anamchallenge trainer mmoja hapa Bongo, alikuwa anamtrain mchezaji. Akasema anaona pia wachezaji wengine wanafundishwa mazoezi ambayo si ya mpira. Yaani si ya kimpira.
Exactly.
Ni fitness ndio,
Yaani
Hata kocha Xavi alisema siku moja hicho kitu.
lakini sio fitness ya mpira.
sisi hapa viongozi wetu wengi, samahani sana, viongozi wetu wengi kuna vitu hawavijui, sawa?
Wala huna haja ya samani, wewe sema ukweli.
Kwa hiyo matokeo yake wao huwa wakiviona wanavichukulia vile vile vilivyo bila kuangalia.
Sahihi.
Kwa mfano mchezaji, unajua hawa athletic wanatofautiana. Kwa mfano mimi nikifanya mazoezi ya fitness ya boxer na mazoezi ya fitness ya mchezaji wa mpira wa miguu ni mazoezi mawili tofauti. Kwa mfano yani ile tunaita body mechanism. Yani ukimfanyisha mazoezi fulani huyu ana stuck, sawa, kutokana na aina ya misuli ambayo anatumia kwenye mazoezi yake. Kwa mfano golikipa yeye labda akienda labda gym, yeye weight yake ikizidi sana, yani akizidi sana ni kilo 10. Kwa sababu gani? Mikono yake inatakiwa iwe flexible kwa sababu ya zile action anazofanya.
Weight ya vitu anavyovinyanyua nyanyua vile.
Sasa mikono ikawa mizito tena akipigiwa mpaka kunyoka hivi.
Umeona? Sawa. Hivyo hivyo mchezaji pia, mchezaji mpira yote kwa sababu anatumia miguu, akienda akiwa ana push, hatakiwi kupush weight kubwa kwa sababu miguu yake itakuwa stiff na yeye miguu yake lazima iwe
Iwe mepesi.
Footwork hii.
mepesi. Lakini sasa unakuta mtu anaenda kwa trainer ambaye haelewi hivyo vitu. Kwa kuna mazoezi unakuta anafanya badala a develop, unamuona anakuwa mzito.
Anakuwa mzito tena.
Au zile trainer za indoor, yani trainer za indoor, training za indoor na mchezaji wapi na wapi. Sawa, mchezaji yuko hapa kama hapa na sio ana jump, sio anafanya nini. Zile training kwenye football brother hazipo, yani hazipo kwenye curriculum za football, hazipo.
Bwana, mbona tunaziona nyingi sasa hizo kwa wachezaji wetu wa Bongo hapa.
Wanaofanya wanafanya kwa sababu wachezaji wetu nao hawana maarifa. Mimi nakwambia hivi, Upete anafanya interview na wachezaji, nakupa assignment. Ukiwahoji wachezaji watano wa ligi kuu, muulize akimaliza mechi, akienda nyumbani au akimaliza mechi anatakiwa amwambie mke wake ampikie chakula gani cha kwenda kula nyumbani. Hajui. Kwa sababu gani?
Ya, mbona umeenda mbali sana?
Hawatafuti hizo taarifa. Sisi wachezaji wetu hawana taarifa nyingi, na mimi siwalaumu sana wao, ni sisi viongozi muda mwingine tunasababisha. Hizi teams zinatakiwa ziwe na sehemu, yani ratiba ya kupata training za kawaida hizi za ndani za maisha ya mchezaji ya kila siku. Lakini sasa hizi timu hazifanyi, yani wiki nzima ni kwenda mazoezini na kurudi. Timu fikiria kama haina hata ofisi ya kocha, itakuwa na ukumbi wa kufanya ratiba ya wachezaji kupata semina leo, anakuja mtu wa nutrition, sawa?
Watafanya seminar branding mitandao ya kijamii.
Mtu wa mitandao ya kijamii, wale watakuja watu wa habari, namna gani? Angalia wachezaji wenzetu wanafanya zile documentary, anahojiwa dakika 30, mchezaji anampa mtangazaji information zinavyotakiwa clear,
Hata kuongea. Anahojiwa.
Hebu
sawa?
Nilijifunza hiyo kwa Tottenham, sijui ni kwa Harry Kane.
nenda kaangalie Bruno.
Wenzetu wanasema kumbe kule unapokuwa mkubwa unaanza kukulia kwenye academies. Wanafundishwa mpaka wanakuwa trained namna ya kuzungumza na vyombo vya habari. Yaani anaweza leo ukamwekea mic hivi mchezaji wa Ulaya, anapoongea mpaka unashangaa huyu alipewa script kabla kwamba ataulizwa atatakiwa ajibu hivi, kumbe wala Ile wenzetu kumbe huwa wanatrainiwa mpaka namna ya kujibu maswali. Wako bado wadogo tu wanakuwa kwenye academy wana hizo session.
Sawa.
Yes, bwana, dakika 30 zilishafika, ni muda nilikwambia nitatoa pesa. Kwa hiyo acha nimalizane kwanza na ndugu zangu wa hela hapa, tuendelee na kile Ismail Ture wa Simba. Aha, Isa hapo unaweza kuipata vizuri hapo. Aha, hebu tuione ilikuwa ni mechi gani?
Mechi ya kombe la dunia tu ya makundi Ujerumani na Sweden she.
Ujerumani na Sweden.
Ujerumani na Sweden. Hebu tuione vizuri.
Hebu ili tukio niambie lini na lile la jana.
Aha. Hebu irudishe kwa nyuma hivi Isa atakaipate. Aha, karibu na mic. Ehe, anaweza kuipata hapo.
Ili mimi ninachokiona
Hiyo ngoja, hebu irudishe tena. Ah, hapo uione.
Hapa hapa ndo narudiwa sasa.
Hapo inarudiwa, ngoja tuione kama inafanania.
Hili hapa hili. Hili.
Aha.
Angalia mkono wa Jerome Boateng na mguu. Na hata hakureview VAR haikureview ili tukio. Hapakuwa na penalty mechi ya Ujerumani na Sweden.
sasa, kwa mimi ninachokiona, kwa sababu kwa nini kuwa na penalty, huyu striker alifanikiwa kuupiga mpira. Sawa, huyu ameshindwa kuufikia mpira.
Lakini uone kocha
Sawa.
Ah, kwa huyu amezuia move.
Abel kama hili tukio la Jerome Boateng la Ujerumani na Sweden.
Yeah.
Unajua Jerome alimfanya yule jamaa ndo akose direction ya kupiga ule mpira.
Ule mpira yeye ameupiga na ulikuwa na nguvu, ndio maana ulivyoenda kumgonga golikipa, angalia ule mpira umeenda mbali, umepigwa kwa nguvu. Sawa, lakini kama angekosa balance, maana yake hata ukiwa umekosa balance, hata namna yako ya kupiga mpira haiwezi kuwa sahihi na mpira hauwezi kuwa na nguvu.
Kwa nini?
Huyu amezuiwa kabisa.
Kuna wakati tukubaliane kuto kukubaliana, alafu tuendelee na
Sawa.
Na mimi nataka nimuulize kocha Abel, kwani mimi nikifanikiwa ule mpira kuupiga na nimechezewa rafu, lakini rafu ile imenifanya mimi nisifanye kwa ufanisi kitendo changu cha kupiga mpira.
maisha. Ila move yako imekamilika.
Yani kwamba ndio haiwezi kuwa penalty.
Sometimes kama move imekamilika haijazuiwa.
Nitakutafuta mimi tukio jingine mwamuzi ameita.
Bwana, kama unawezekana na wewe pia umeangalia angalia mara mbili tatu afu macho yako yana malele malele kidogo hujaona vizuri. Hebu nenda kwenye kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi ya macho. Aha, ambayo kambi hii bwana inafanyika tarehe 13 mpaka 16 na inafanyikia hapa hapa Dar es Salaam. Maeneo ni karibu sana na Mikocheni tulipo, ni maeneo pale ya Morocco, Kinondoni, Morocco pale hospitali ile ya International Eye Hospital. Ukifika tu pale, ukiwaambia umetaka kujisajili kwa ajili ya kambi hii ya matibabu ya kibingwa na bobezi inayosimamiwa na madaktari bingwa kutoka Tanzania lakini wengine kutoka nchini Misri, basi utasaidiwa. Kambi inaadili na magonjwa mengi yanahusisha macho, ikiwemo tatizo la macho kuwa na ukungu, yani kutokuwa na uoni mzuri, kuwa na uoni hafifu, lakini macho kuwa mekundu pia, mtoto wa jicho, presha ya macho, lakini pia tatizo la macho kuathiriwa na kisukari na shinikizo la damu, bila kusahau pia wale ambao wanapata changamoto ya retina zao za macho pia kuathiriwa, ama chemba ya mbele na ile chemba ya nyuma ya macho. Unaweza kwenda kupata matibabu, unaweza kupata vipimo na ushauri pia wa masuala hayo ya kitabibu kibingwa kabisa na kibobezi, kuanzia tarehe 13 mpaka 16 hapo International Eye Hospital hapo Morocco, Dar es Salaam. Lakini pia unaweza kujisajili kwa kwenda kwenye ofisi za Tanlink Medical Tourism Agency, zipo posta mpya mtaa wa India na Kisutu, jengo la Haidari Plaza, pale ndo walipo, ghorofa ya pili, na unaweza ukapiga simu. Unaweza ukapiga simu, ndio.
Unaweza kuwapigia 0654 725770 ama 0760 00 35 35.
Yes, fanya hivyo ndugu yangu, peleka ndugu yako, rafiki yako, mpenzi wako, mke wako, mume wako, lakini pia hata yule ambaye unaona ana uhitaji, ana hiyo changamoto lakini pengine anashindwa kwenda, msaidie pia, anaweza akaenda kwenye kambi hiyo ya matibabu ya kibingwa na bobezi kabisa. Nilikwambia dakika 55, kuna pesa nyingine zimesalia dakika 2. Tuma shilingi 1000 kwenda namba kampuni 321111, namba kumbukumbu ni 333 au neno bongo. Kiasi cha pesa ni buku, kisha namba siri na kubonyeza 1 kuthibitisha. Bwana, tumalizane hili swala, hatuwezi kulimaliza hili. Ehe, lina mambo mengi. Unajua inapotokea foul yenye contradiction kidogo inaleta vitu vingi. Hebu tumalize kwa kuzungumzia mechi inayofuata kabla ya mechi za kesho tutakuja kuzungumza kwenye kwingineko. Mechi inayofuata ya Simba dhidi ya Azam Jumapili, sio mbali, ni kesho kutwa tu hapo. Kesho Jumamosi, leo Ijumaa Kuu, watu wengine wanakula bata huko, wengine wanafanya maombi leo kukumbuka mateso ya Yesu, lakini Jumapili hapo siku ya sikukuu, miongoni mwa tukio la sikukuu ni mechi pia ya dabi ya Mzizima ambayo inakutanisha Simba Azam dhidi ya Simba Mnyama. Kwa Simba ile ilivyocheza jana na baadhi ya wachezaji ambao ilianza kama kwa kuanzishia benchi akiwemo Kagoma pia. Kuna mabadiliko kiasi gani ambayo yanaweza yakaonesha utofauti wa dabi ile ya kwanza ambayo mnyama alipotea na hii inayofuata?
So alipotea tu bwana. Sema alipotezwa.
Yes.
Kusema alipotea, alipotea mwenyewe.
Basi alipotezwa. Haya.
Mnyama alipotezwa, alikandwa vizuri tu.
Nakumbuka kwa mwezi Disemba ule.
Okay, kwa Simba hii mabadiliko yaliyopo yanaweza kuleta utofauti upi wa mechi yao na Azam?
Exactly, kiuhalisia mechi haiwezi kuwa kama ilivyokuwa mechi iliyopita. Mechi ya Jumapili ya Simba na Azam haiwezi kuwa na ladha ama ushindani ule ule tuliouona mechi ya mzunguko wa kwanza. Hii lazima itakuwa na presha kubwa zaidi kwa sababu mbio za ubingwa zimepamba moto sasa hivi, alafu pia sajili zimefanyika. Kwa mfano kama Simba, yes, Simba kasajili wachezaji sasa hivi kwenye timu yake ambao hawakuwepo wakati Simba anakandwa na Azam goli 2-0.
Kwa kila mtu ana mabadiliko yake.
Lakini kitu pekee ambacho mimi kwangu kinanigarantii ni mechi nzuri ya Simba na Azam. Ushindani utakuwa mkubwa, ndo ninachokitarajia, lakini utofauti pia wa mchezo huu wa Jumapili utakuwa na ule uliopita. Exactly, haiwezi kuwa ushindani ule ule, isipokuwa tu sasa hivi wanakutana kwenye nyakati mbili tofauti pia. Wakati huu pia Azam gari lao limechanganya vile vile, sio Azam ambayo ilimfunga Simba kipindi kile. Azam hii pia imebadilika kwa maana ya wachezaji wameimprove, mwalimu ameshakaa nao kwa muda mrefu, anajuana vizuri zaidi. Kwa hata tactical flexibility ipo, wanaweza kunyumbulika kimbinu kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sitarajii itakuwa mechi nyepesi, lakini pia sitarajii kwamba itakuwa mechi ambayo ina mfanano ama ulingano na mechi iliyopita ya Simba na Azam ambayo Simba alikandwa. Na itarajia kuiona mechi ngumu, mechi yenye ushindani, mbio za ubingwa zimepamba moto. Sasa hivi pressure imekuwa kubwa kwa sababu ya mbio za ubingwa, lakini hata kwa wachezaji mmoja mmoja, hata jana nimemuona Libasegesi, I'm not sure kama ni pressure au ni nini, lakini jana kuna namna
Na asubuhi tulimzungumza hapa, kuna kitu kinaanza kupungua kwake.
hakuperform vizuri, sijui kwa sababu alikuwa anataka kuprove kwamba he's on top kwa sasa, lakini bado ukitazama mechi ya Simba na Azam inayokuja, mechi nzuri, mechi ngumu, lakini mechi ambayo naiona ina pressure kubwa kuliko mechi iliyopita, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye fixture ya Azam, katoka kucheza na Singida akashinda, anaenda kucheza na Simba. Simba ametoka kucheza mechi ameshinda na Coastal, mechi inayokuja na Azam. Azam kutoka kwenye intensity kubwa kuliko mechi ya Simba na Coastal. Simba mechi yake na Coastal haikuwa na intensity kubwa hivyo, ila Azam alipata mechi ngumu kwa Singida licha ya kwamba alishinda, lakini kwake alikuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi naitazama mechi itakuwa nzuri kiufundi na hata kimbinu na hata kwa mchezaji mmoja mmoja. Ni mechi ambayo hata wachezaji huwa wanafurahia. Unajua big occasion ni kwa ajili ya big players.
Okay.
Mechi kubwa ni kwa ajili ya wachezaji wakubwa. So ni muda wa mtu kuja kwenye stage kuperform, kuonyesha watu exactly.
Sawa. Na kuonesha kwamba yeye ni mkubwa. Kuna nafasi ya Neo Maema. Maana Neo Maema hivi karibuni ameonekana akitumika tumika na kwenye mechi kama mbili mbili hivi nimeona mfululizo ametumika.
Super huge performance jana.
Oh, ngoja kwanza niliahidi dakika 55 alafu kuna mtu hapa. Hello?
Halo.
Hey, vipi kwema?
Kwema, mishe vipi?
Bwana fresh kabisa, unaitwa nani kutoka wapi? Mimi ni Peter Lugendo hapa kwenye Bao la Asubuhi Bongo FM.
Unaongea na James hapa kutoka Dodoma.
Ah, kutoka Dodoma sehemu gani?
Dodoma wilaya Mpwapwa.
Aha, bwana hongera sana. Nani alikukumbusha kwamba kuna pesa tunazitoa hapa ndani?
Nilikuwa nasikiliza tu redio wenzangu wanacheza na mimi nikaamua nicheze.
Hongera sana, umeshaona mafuta mafuta kwenye simu yako hela.
Nimeona kama 17.
Aha, umeingia kwenye bonus zile na umefanikiwa kwenda kuitoa au bado unaisikilizia?
Habari naisikilizia kwanza.
Au unataka kuendelea kushiriki tena? Maana kuna pesa nyingine zinatoka, kuna 100,000 moja hapo tunaenda kuzitoa muda si mrefu. Saa 2 kama dakika 20 pale.
Naendelea kushiriki tu, tunajua tena.
Ah, basi haina noma, endelea kusikiliza Bao la Asubuhi hapo ulipo James kutoka Dodoma.
Haya, asante, nashukuru.
Aya bwana, nakwambia amekula fedha zake asubuhi hii. 100,000 moja ndo kituo kinachofuata saa 2 dakika 20 zinakwenda kutoka hapo. Namba ya kampuni ikumbuke tu ni 32 11 11, namba kumbukumbu ni 333 neno Bongo. Upete malizia hoja yako kuhusu Neo Maema. Nafasi yake unaiona kwenye mechi ngumu ya dabi dhidi ya Azam, kwa sababu hivi karibuni inaonekana kocha ameanza kumwamini.
Ni ngumu sana kugambo hivyo, lakini kuna nafasi ya yeye kupata dakika za kucheza kwa sababu mechi hizi mbili zilizopita amecheza vizuri sana. Hii ya jana bila hata kipengele, kama singekuwa man of the match ningekuwa na wasiwasi sana, lakini performance yake ilikuwa bora sana. Nakumbuka wakati mimi nilikuwa natangaza ule mchezo, ilivyofika dakika kama 60 tu nilikuwa najisemea, nilisema tu hewani kwamba nafikiri tuzo ya man of the match kama itaenda kinyume na Neo Maema leo, basi itakuwa ni shughuli nyingine ya kuamua tu, kwa sababu alikuwa anaonesha kila kitu, lakini Challenge pekee ambayo anapaswa kuifanyia kazi ni uharaka tu kwenye baadhi ya matukio. Kuna wakati alikuwa anaifanya mechi ibaki chini, japo alikuwa na usahihi mwingi, alikuwa analinda kwanza usalama wa mpira na mweza kumuelewa, lakini wakati mwingine kwenye mpira kufanya risk taking ni muhimu sana kwa ajili ya kuibeba timu pia.
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka, hakuna tena cha kukuzuia.
Yaani mpo kwenye wodi ya wagonjwa mahututi, lakini kuna mahututi mwenye nafuu
Kwa hiyo inamaanisha Mbeya City ndo ana nafuu.
walao. Kwa hiyo leo ndio ukisikia waache wauane, achana na alama, angalia tu uchezaji.
Kwani kamzidi alama ngapi? Alama 5 eh? Kamzidi alama 5.
Yaani nafikiri KMC sasa hivi kama kuna mechi anaitaka kwa hamu basi ni hii na Prisons, kwa sababu anatafuta wakufa naye. Yeye ana uhakika kwamba atashuka, lakini anatafuta sasa mtu wa kufanyiana roho mbaya ile ya nyoka, yani unagonga afu meze, twende wote.
Twende wote.
Umri lakini
Sasa changamoto atakayokutana nayo ni KMC kwenye hizi timu za Mbeya. Timu za Mbeya zina asili moja. Timu za Mbeya ndo timu ambazo zina watu wale ambao wenye timu zao. Sawa, yani ukienda yani kuna wachezaji ambao zile ndo timu zao.
wenye mahaba nazo.
Kwa kuna ile fighting spirit inakuwa ya hali ya juu. Leo hii huwezi ukamkuta ukienda KMC, huwezi ukamkuta mtu type kama ya Eliud Ambokile. Yaani Eliud Ambokile utamwambia nini kuhusu Mbeya City?
Anaumia kabisa timu ikiwa haifanyi vizuri.
Sawa eh? Au ukienda Prison ukamkuta mtu kama Salum Kimenya, yani hajawahi kucheza sehemu nyingine tofauti na Prison, yani ndo timu yake, damu yake iko pale, kazi yake. Kwa hiyo ile fighting spirit inakuwa kubwa tofauti na KMC. Leo KMC kuna mtu unaweza ukamwambia ndio wanaipambania timu yao wachezaji wa KMC vizuri sana na unapenda, lakini ule ufiaji wa timu, yani wale watu ambao ndo timu yao ndo wamezaliwa pale wao KMC, sababu sio timu ya muda mrefu, wanakuwa wanawakosa hao watu. Leo kuna watu kama kina Masud, Hansi Masud leo anaweza timu labda ikashuka au timu ikasalia na akaondoka. Leo hii huwezi kumwambia mtu kama labda Kimenya akaondoka Tanzania Prison. Kwa maana yake kwenye fighting spirit timu za Mbeya wana fighting spirit ya hali ya juu kutokana na kuwa na wachezaji wengi ambao wana mahaba na zile timu na huwa yani wanatetea ile wanajiita nyembe ya boy wale. Ehe. Kwa ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana sana, ila mimi niliona mjadala sehemu, lakini pia hata na mimi nikaona una maana.
Kwa hiyo KMC
Hizi mechi zimepangwa muda mbaya sana. Leo ni muda ambao watu wanaenda kanisani na ni ibada muhimu sana kwa Wakristo.
saa 8 saa 10
Kwa hiyo zimepangwa muda ambao hata watazamaji wengi hawatoshiriki, lakini mechi zilikuwa zina mvuto na zingeweza kufuatiliwa. Kwa unaona
kwa sababu ya uwiano wa madaraja yao au
lakini pia unaona kama Mbeya City ni watu wenye mashabiki wengi, lakini tu by nature watu wa Mbeya wengi ni watu ambao wanahudhuria sana ibada za Kikristo. Kwa hiyo maana yake hata ufuatiliaji wa timu yao leo utakuwa mdogo, lakini kwa mimi labda ningeshauri muda mwingine wao wanaangalia vitu kama hivi, labda mechi kama hiyo ingepangwa labda saa 1, kwa sababu leo Wakristo wanaingia kwenye ibada yao ambao ni muhimu.
uwanja unaochezwa unaruhusu? Hebu niangalie, Mbeya City wako Tanzanite kwa raha, uwanja unaruhusu night au labda wangesogezwa mbele
Hapana hauruhusu, lakini wangeangalia namna nyingine ili ingeweza kutoa burudani sana sana sana. Lakini mechi moja ambayo kwa kweli leo hii ni mechi sio mechi ya kuikosa.
mechi
Pale KMC yani nimemsema sana msimu wacha nimwachie hapo, lakini KMC
kwa KMC KMC usimseme tena. Alafu tulishamaliza mjadala wa KMC.
sasa afu kwanza kwa nini umseme wakati unajua nafasi yake ameshashuka?
Umeona sasa hapo unamsema, yani upete shida yako ni nongwa.
Haya Mungu mengi watu.
Utamu wa Sato
Ni hatari, ogopa.
na lile vibe la kuvunja miamba linakita kitani kwako. 90.0 Bongo FM Mwanza.
Ndugu zetu wa Mwanza pia lazima tuwafikie vizuri, kwa sababu pia weekend hii na wao watakuwa uwanjani tarehe 4 ni kesho, Jumamosi, ambapo tutashuhudia mchezo wa Mashujaa dhidi ya Pamba Jiji Kigoma pale ndio mechi inatandikwa, lakini Young Africans pia atakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, watu wengine wa Mbeya hawa, wakati Namungo watakuwa nyumbani wakiwakaribisha JKT Tanzania. Mechi tatu siku moja.
Hapo Mwanza, mimi wiki ijayo nitakuwepo hapo Mwanza.
Unataka kusema nini kwenye kuwepo kwako Mwanza?
Sikuna Pamba na Yanga.
Kwenye zile 3 na 1 ya nje.
Kwa hiyo nitakuwepo pale.
Mechi ya kesho ni Kigoma.
Hii ya kesho, hii wauane tu.
Eti wauane tu.
Hii ya nani kule kwenye Mawesi?
Pamba Mashujaa.
Hiyo haina shida.
Mashujaa kuna mabadiliko kidogo kama wanaanza kuyaonesha hivi.
Wapo chini ya rafiki yake Chisano Jamhuri Kiwelo Julio.
Naona kama kuna mabadiliko yanaanza kuonesha kuanzia hata mechi Julio kuna kitu amekiongeza kwenye timu.
Swaiba yake. Udugu wa mtu.
Hata kama huenda kawa sio cha kuwania top 4, lakini kipo ambacho amekiongeza kocha hapa.
Ajibu Chisano hilo.
Kwa karakta yake yeye, personal as Julio, yeye ni mtu ambaye kwanza ni mhamasishaji, pili ni mshindani. Julio anapenda sana kushindana, yaani hata kwenye kitu kidogo cha kati kikubwa anaamini kwenye ushindano, lakini Julio anahamasisha.
Anakivisha nongwa.
Yaani Julio ni yule mtu ambaye anaweza akakujaza hapa ukahisi bwana Lugendo unaweza ukapiga watu wote hapa. Lakini Julio ana iko kitu, ni kitu kizuri kwenye timu ikiwa kwenye maeneo fulani.
Lugendo hujamuona. Ila una uwezo wa kuwa Messi. Ila nakwambia
Kwanza anapoanza kwanza kwenye akienda kwenye place yake, wewe mwenyewe unajua kabisa si mechi tumeshinda.
Kama alivyowapiga Mkwara Azam, alafu alivyotoa alivyonyang'anya nao alama moja moja.
mimi niliwaambia.
Niambia.
Sasa
Sisi.
Sasa kwa kweli,
ikifika mechi yoyote ya Simba, eti sisi tulishawahi kupoteza mpaka meno, tulishawahi kupoteza mpaka magari.
kwa hiyo kwa nature ya kocha kama yule, ukienda kucheza naye lazima ujipange, kwa sababu watu ambao tayari wanakuja psychological wanaamini na wameaminishwa kwao wanaenda kushinda mechi. Kwa hiyo watu kama hao ni watu ambao ni faida sana kwenye mchezo ukiingia na imani, kwa sababu ushindi ni imani, unaanzia kichwani inakuja na ile mipango mingine. Kwa mtu akishaanza kuamini psychological, mimi tunapaswa kushinda, sisi ni washindi, inasaidia sana kuitoa timu. Hiyo kwa sababu unakuta timu muda mwingine kimbinu, kiufundi, timu iko vizuri, lakini sasa inakosa morali. Kwa muda mwingine kama hitaji lake ni morali na umempata mtu kama Julio kwa ajili ya kwenda kuipa timu morali na mambo mengine ya kimbinu na kiufundi, mbona timu inapata matokeo.
Kwa tutarajie pia mechi ya kesho ya Pamba na Mashujaa itakuwa miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa na mvuto kuzitazama.
Ni kweli ni mechi ambayo itakuwa na mvuto na ni ngumu, lakini pia
Kwa sababu Baraza kule na mwenyewe pia naona kama mambo Pamba na yenyewe inaanza.
tabia za kimashujaa, mashujaa huwa ni watu ambao ni wagumu sana kucheza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ni watu ambao yani ile spirit ya uwanja wa nyumbani wanaamini sehemu ambao wao hawapaswi kufungwa. Na ukiangalia katika hizi mid team, timu ambayo ina historia nzuri ya uwanja wake wa nyumbani au unasifika kwa ugumu ni uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma.
Walikuwa JKT Tanzania, JKT na yeye, kwa sababu nilikuwa namwangalia hapa Mashujaa kwenye mechi zake za home, mechi zake za nyumbani za hivi karibuni. Mechi ya nyumbani dhidi ya Azam 0-0, mechi ya nyumbani dhidi ya Fountain 1-1. Aha, mechi yake nyingine ya nyumbani ilikuwa dhidi ya nani? Coastal Union 0-0, dhidi ya Dodoma 0-0. Mechi za nyumbani nyingi hajapata ushindi lakini hajafungwa. JKT pia alikuwa nyumbani 1-1, Mtibwa alishinda 1-0 akiwa nyumbani. Mashujaa
Wanaishi maisha ya zamani ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ilikuwa kushinda ikishindikana, ila sare lazima.
akiwa nyumbani.
Kushinda sio muhimu, ila sare lazima.
Sasa kisaikolojia hapa tayari wameshaanza kuiwin mechi. Kwa hata watu kama Pamba nao ni mid team wanajua kabisa ugumu wa kupata matokeo. Kwa hata Pamba wenyewe wakiona hawapati goli wao wanaamini kuwa ushindi wao mwingine ni wa kupata sare. Tofauti ukiwa unapoteza sana nyumbani, mtu wa kisaikolojia akifika pale anajua fulani alipata matokeo hapa, why not me? Kwa tayari anakuja na nguvu ya ziada.
Na nimemuona hapa anaitwa Nehemia. Nehemia anasema Mashujaa dhidi ya Pamba ni mechi tamu sana kuitazama. Lakini pia nimekuona Aisha. Aisha sasa huku ndani ana battle leo ku YouTube. Anajibu kila mtu anayemgusa. Aisha, punguza munkari kidogo Aisha. Hiyo battle ni ngumu sana, una watu wengi wanakushambulia. Na ana block wengine kwenye comment, hataki shida. Lakini pia Hamisi William nimekuona pia, bila kumsahau pia Amos Matias anasema Neo anapambania namba Ili asifutwe, asitemwe, sio kwamba anapambana. Aha, anapambana, anamaanisha kwamba Maema anapambania kutotemwa, sio kwamba anapambania namba. Sawa. Lakini pia Justin Brasius aka Cheto Boy. Nani? Cheto Boy. Au JB the Superman, yote majina yake hayo. Kutoka maeneo ya Rukuraijo, Kyerwa, Kagera.
Kakuraijo.
Kakuraijo. Ile yeye alivyoandika ni Rukuraijo, Rukuraijo.
Labda ni kitongoji.
Huenda ni eneo jingine. Anasema amembisi sana Doku. Haya bwana, haina noma. Imekaa vizuri. Asanteni kwa wote ambao mnaendelea kuandika hapo. Tuzungumze dakika 5 zikiwa zimebaki upete.
Bana,
Ile. Unataka kusemaje kwanza?
ni mada yangu nyingine tu, ila ni ya kuchokoza tu.
Ni nyingine basi.
Unaweza ukawa unapigana mambo yako yale huku mjini, upo kimya kimya, so unapiga simu nyumbani unamwambia mama, baada mama kuna hiki na hiki, au baba kuna hiki na hiki na hiki. Wewe unahisi ule mpaka umwambie kwamba baba, hiyo ile siri yako, kwa sababu yeye akifika kijiweni sana kusanya wabaya wako wote.
Anaanza kusimulia mwanangu, yani yule ajua wazazi wanaponza sana watoto kwenye masuala ya kupambania maendeleo kibongo bongo hii.
Alafu anataka usimuone vile.
Wazazi wanaponza sana.
Sasa kuna jamaa kananiambia, mzee wangu ukimwambia asiseme ndo kama umempa taarifa ya habari Chamwino nzima.
Yaani ndio kama umwambia kenge
Eti Chamwino nzima.
anaenda anakusanya.
Anakwambia anakusanya watu pale. Atakapoanza kuwapangia Chamwino nzima, mbona itajua tu hata kama umepata bidili.
Yaani hata kama kuna kazi ndio kazi mpya umepata. Mwanangu sasa anafanya kazi ofisi fulani bwana.
Anakwambia huwa anasubiri wakusanyike kwanza wengi pale ili atoe mahubiri.
Au hata mkisalimiana bwana, sasa iko bwana. Sasa bwana, bwana mbona naona amani, ana amani bwana, mwanangu kapata kazi bwana. Sasa vipi?
Kijana wetu amepata bana sasa hivi, mambo super.
Mtengenezi bwana.
Asijue pale kama naua.
Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Yes, dakika zimesalia 4 sasa za kwenda kutoa pesa ambazo nilikwambia zitatoka shilingi 100,000 moja kwa watu 25 na 50,000 kwa watu watano. Chukua simu yako hakikisha na shilingi 1,000 na kuendelea kule ndani sehemu ya kufanya miamala, alafu nenda sehemu imeandikwa lipia bili, wanakwambia lipa kwa M-Pesa pia. Ikifunguka angalia namba 3 au namba 4 walipokuambia weka namba ya kampuni au ya biashara, bonyeza hapo, alafu ingiza namba ya kampuni au ya biashara ambayo ni 32 11 11. Ukigusa okay utaingiza namba ya kumbukumbu, utaweka 333 au neno Bongo. Kiasi cha pesa ni shilingi 1,000, kisha namba ya siri na kubonyeza moja kuthibitisha. Dakika zimesalia 2 na change. Endelea kushiriki zaidi unavyoweza, ujiongezee nafasi ya ushindi. 100,000 ni hela kubwa sana. Naamini ukiipata hapo leo, wengine kuna ambao hata kazini kwenye mishemishe nyingine hawatoenda kwa sababu tayari hesabu ya siku imesoma vizuri kabisa. Bodaboda hesabu ya wiki umeipata ndugu yangu. Chukua hapo. Wakati unapambana kule ile hesabu ya mshua ushaiweka pembeni, alafu unapambania ya kwako sasa. Chukua shilingi 1,000 ya kushiriki hapo, mambo yaende vizuri. Muda huu tugeukie mechi nyingine ambayo weekend lazima itakuwa inatazamwa sana. Sio kwa sababu ya ukubwa wa mechi ila uhitaji wa timu hizi. Tanzania Prisons kukimbia kule mstari mwekundu, Young Africans kutafuta nafasi ya kuendelea kuweka gap kati yake na anayemfukuzia mnyama Simba.
Wanacheza wapi? Si hapo KMC hapo.
KMC inapigwa hapa Dar es Salaam.
Nimeshakwambia hizi timu ndogo zicheza na Yanga au Simba kwenye viwanja vizuri, na hizi timu kubwa zikawa ziko vizuri, wachezaji hawaumwi, timu ndogo kupata matokeo ni ngumu.
Hamna tena nafasi ya kukamia.
Hata ukakamia vipi sasa pale mpira unatembea mzee. Unajua hizi timu zinapata jeuri wakati mwingine zinapata kwenye viwanja vibovu, kwa sababu hizi timu zinalazimika kubadilisha mpango wa kucheza, hazichezi tena chini, zinalazimisha kupiga madege, mipira ya juu, mipira ya juu. Lakini mnapokuja kukutana kwenye uwanja mzuri, uwanja ambao mpira unatembea, hizi timu ndogo mara nyingi ni ngumu kuweza kusustain ama kuweza kuhimili pressure wanayokutana nayo kutoka kwenye timu kubwa. Mpira unapita kwenye njia zake, mpira unatambaa chini, hata iweje kupata sare ama ushindi kwa timu ndogo dhidi ya timu kubwa hizi Yanga au Simba kwenye uwanja mzuri huwa ni tabu, na ndio maana kwenye msimu mzima unaweza ukashangaa sare imetokea mara moja mara mbili, au imetokea timu kubwa imefungwa na timu ndogo kwenye uwanja mzuri, yani ni nadra sana. Lakini mara nyingi zinapokutana kwenye viwanja ambavyo vinakuwa ubora wake ni mdogo, Mpira kutambaa chini ni ngumu, unakuta timu ndogo mara nyingi zinajitutumua, zinapata matokeo, lakini wanapokutana na timu kubwa kwenye viwanja vizuri, mara nyingi timu ndogo zina struggle kwa sababu timu kubwa zinakuwa na nafasi kubwa kutawala mchezo, wanacheza wanavyotaka, wanabaki kwenye game plan yao, na ni mara chache nimeona timu kubwa zina struggle kupata matokeo kwenye viwanja vizuri wanapokutana na hizi timu ndogo, na ni kwa sababu aina ya wachezaji walionao wengi wanaonekana wako comfortable kwenye viwanja vizuri.
Lakini pia mimi ninachokiona kimbinu, Yanga watakuwa vizuri zaidi, lakini kimapambano ya mechi na aina ya mechi itaenda kuwa mechi ngumu kwa sababu Tanzania Prison nafasi waliopo yani inawafanya wao automatically wawe waingie kimapambano, hata kama kimbinu wanaweza wasifanikiwe sana, lakini katika hali ya kupambana, kuupambania mchezo, lazima itakuwa ni mapambano ni makubwa na ni magumu. Lakini pia nature ya mwalimu aliyekuwa naye ni mwalimu ambaye sasa hivi anatafuta kutengeneza profaili yake kwenye daraja la ligi kuu, lakini pia ni mwalimu ambaye ameshawahi kucheza Yanga na amewahi kucheza Tanzania Prison. Kwa hiyo atahitaji kuonesha kuwa mimi naweza na Yanga pia naweza nikawafunga kwa sababu na mimi nishawahi kucheza huko. Lakini pia ni mwalimu ambaye yeye mwenyewe akiwa anacheza alikuwa anaamini katika matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia hata ufundishaji wake, timu zake ukiziona zikiwa zinacheza timu za kocha Nsajigwa ni timu ambazo zina matumizi makubwa ya nguvu. Ukiwaangalia Tanzania Prison mechi waliocheza na Yanga, utawaona jinsi ambavyo walikuwa na matumizi makubwa ya nguvu, walikuwa wanakimbia muda wote na wanafika kwenye maeneo. Walifungwa goli kwa jitihada binafsi za Yanga kwa kutumia ile set pieces, lakini mimi na imani haitokuwa kama wanaweza wakafungwa, itaweza ikatokea, lakini haitokuwa mechi nyepesi kwa namna yoyote kwa timu ambayo iko kwenye eneo lile la nafasi ya pili ya kutoka chini, alafu unaenda kucheza na timu kubwa, hata kama wanachezea away, haiwezi kuwa mechi nyepesi.
Kwa ni kitu unachokiona ni kwamba wanaweza wakacheza mchezo wa kazi kazi.
Yani itaenda kuwa ni mechi ngumu.
Sasa hii timu ya Tanzania Prisons sasa hivi kama watu wa kazi kazi wenyewe pia sio wengi pale. Nani pale wasema mwalimu
Mwalimu
Mwalimu aliyenaye kweli anahusudu.
ndio watu
watu wa kazi wanao, yani ukiangalia wa Tanzania, yani nature kwanza ya wao wenyewe wanaamini katika nguvu. Kwa hiyo hata aina ya wachezaji ambao wanakopo nao ni wachezaji ambao wa nguvu. Kwa hiyo akitokea mwalimu ambaye ana insist nguvu zitumike, utaenda kuona mechi ambayo itakuwa na kadi za njano nyingi, sawa?
ambao mtu akicheza vibaya majeraha tutarajie pia.
Ehe, mechi ambazo kwa Yanga lazima zitatokea, wanaweza wakazalisha pia majeraha kwa sababu Prison pale wanahitaji matokeo. Yani hata kama watapata, wakikosa kabisa ushindi, wanahitaji wapate sare. Yani ni muhimu sana kwao. Kwa hiyo lazima watafika, lazima watakimbia. Wanajua kimbinu wanaweza wakashindwa, lakini kwenye kufight kwa ili upate matokeo wanaweza wakafanikiwa, na imani watafanya hivyo na watafanikiwa. Na wakitaka kugongana na Yanga pia inaweza kwao ikawa nyepesi zaidi kuwapunguza Yanga kuliko kutaka kupishana nao.
Sawa bwana, hiyo ni kuhusiana na mechi ya Young Africans ambao wanakipiga dhidi ya Tanzania Prisons. Wajerajera hawa wanakaribishwa magereza yao, itawafunga Yanga ama watajifunga wenyewe, watafunguliwa waingie wenyewe, tunasubiri tuone. Ila kocha Abel, una vinasaba na Tanzania Prisons, sije kawa unazungumza kwa sababu ya vinasaba.
Hapana, nazungumza kutokana na jinsi
Kwamba umezungumza moyo.
Usije kawa umezungumza moyo hapo.
Hamna, ukisha kuwa kocha ukifika kwenye level fulani huwezi kuwa tena, huwezi kuwa na mahaba, lakini kwa jinsi ambavyo timu ile mimi ninavyoifahamu na kwa jinsi hivyo wanavyocheza, na waona kabisa wataenda kukimbia sana, wataenda kugongana na Yanga. Ukiangalia mechi iliyopita, plani yao ilifeli kwenye eneo dogo sana, walikuwa wanasubiri wafanye counter attack, lakini ilipofika wakati wao wakaenda nyuma zaidi na kule mbele hawakumwacha striker yote kwa ajili ya kuwafanya Mwamnyeto na Baka wasisogee mbele. Tofauti na mechi ambayo Yanga walipata kwa TRA. TRA walimwacha mtu mmoja Chobwedo juu pale, akawa anafanya masenta beki wa Yanga wasiende kuongeza idadi kwa kuwashambulia TRA. Kwa Prison wao kwa muda ambao walienda kufungwa goli ni muda ambao wao walikuwa wameshuka zaidi, wakiwa wanategemea wafanye counter ya kutoka kama timu, lakini kama watakuwa na plani nzuri, watatengeneza plani yao nzuri, na I hope kuwa wametengeneza plani nzuri, na imani wataenda kutoa mechi nzuri sana na sio mechi ya kuikosa kwenye weekend hii.
Sawa, tulifunge hilo na tumalize hapo. Kuna mambo mawili ambayo haya ni nje ya hizi mechi zinazoenda kuchezwa. Shikilia hapo hapo.
Tupate kwa airwaves za 89.7 Bongo FM Ngorongoro.
Kutoka milima ya Uluguru tunakuachaje? 89.9 Morogoro, ikawe fahari ya burudani.